E bwana, Mikumi sasa hivi gari ilikuwa inashuka mota, imefeli breki juu huku, imekuja kupiga chini hapa, tairi zote zinazunguka hizo, watu wameshaja kama hivi. Jamaa sijui yuko fresh huko hajulikani. Sasa hivi yani dakika chache, dakika zilo, sasa hivi gari imepiga chini, ni 113 hiyo, ilikuwa inatoka wapi sijui, ndo ajaribu kuokoa hapo jamaa, kamwaga sijui kabeba mashudu haya sijui ni nini. Sasa hivi I say naona alifeli breki jamaa, akawa anakuja wangu wangu, alitanua hapa akaingia kwenye ile kalavati ile, na kuna gari ameipiga hapa hii, kuna gari ameipiga hapa da, na kuna dereva yuko chini hapa, kamvunja kila kitu, kamvunja kila kitu, jamaa yuko chini hapo. Jamaa alikuwa anafanya kazi hapa, kawasomba kama watu wawili au watatu hivi, kawasomba mmoja huyu hapa anaugulia hapa chini. Da se, Mungu atunusuru jamani na haya majanga, Mungu atunusuru na haya majanga. Mwingine yuko hapa chini hapa, se, kaua watu wengi sana jamaa, kaua watu kama watatu hivi, yaani ni sasa hivi. Hawa jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi hapa hawa, kaua hapa wa jamaa wawili wale pale, wawili wale pale wameshakufa pale mlimani. Da se, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisee, ni mtihani. Hawa wafanyakazi wa barabara wote kawasomba, kaenda kuanguka kule. Sasa jamani, mnaokuja huku Mikumi, tahadhari ndio hiyo. Wale wanaoshuka kutoka Lwambuni kuja Mikumi, kwenye mlima wa mwisho wa Mikumi, wawe na tahadhari, tahadhari kubwa tu, sababu huyu jamaa hapa kafanya mauaji ya kutisha. Ile gari sijui ilikuwa imekosa breki, sijui imekuwa fanyeje, haijulikani. Njia imefunga hapa jamani. Wana GSM, taarifa ndo hiyo. Niko Mikumi hapa sasa hivi, na hii hali imetokea mbele yangu. Hii hali imetokea mbele yangu. Taarifa ndo hiyo jamani. Wana GSM, ajali kubwa imetokea hapa Mikumi.